Wangu leo umetisha. Leo umetisha sana. And of course nikukaribisha sana ndani ya Star Extension, lakini pia nikushukuru kwa time yako, alafu nikukumbushe tu kututembelea kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ni @StarExtension kule kwenye Instagram, lakini pia kama umekusha subscribe, yanamaanisha hicho kidude chekundu hapo, wewe umetisha kinoma noma. Leo nikukaribisha kwenye exclusive interview, niko na moja kati ya mabondia ambao wametengeneza status kubwa sana nchini, au sio bwana? Anaitwa Francis Miyeyusho. Ukizungumzia generation yake basi utawahusisha wakina Francis Cheka, wakina Rashid Matumla, au sio bwana, na wengine wengi ambao walikuwa kwenye generation ya mwaka 2000 na kupanda juu. Sasa hivi yeye yupo anaendelea na fighting, lakini pia vile vile na michongo yake mingine pembeni anafanya. Kuna pambano ambalo juzi hapa alicheza kule mkoani Mwanza, lakini alikubahatika kumalizika. Ilikuwa ni fighting ambayo imeishia katikati kutokana na fall ambayo alichezewa na kupasuka maeneo ya jichoni hapa. Tukasema isiwe kesi, tumtembelee kwenye gym yake tupate kufahamu kunani na mbona kama yuko kimya sana hivi kwenye fighting. Mimi naitwa Sharpshooter, karibu sana. Nyuma ya kamera yuko mtumishi. Inakuwaje bro?
Eh, bana poa.
Tuko sawa?
Tupo sawa. Yaani mzuka.
Mwanangu, wewe pia ni champion
Eh, champion then pia artist.
au sio bwana eh?
Eh, yani mchipuo kwamba EGM ni safi.
Imekwisha hilo. Utanipa mistari kabla tujaachana hapa.
Ah, introduction. Sasa hivi au the next?
Yes kabisa. Baadaye ngoja kwa tupige story na champion afu utanipa mistari.
Pamoja.
Bro, vipi huko? Iko sawa?
Shega shega, iko poa.
Wewe wa kuitwa champion nani?
Mimi kuitwa Champion Given Michael K Gevonta.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, chuma hiki hapa hiki. Unaweza kusema hivyo, mwamba huyu hapa anaitwa Francis Miyeyusho. Heshima yako brother.
Ya, poa poa kabisa.
Tuko sawa?
Niko poa kabisa.
Mtu akisema wewe ni moja kati ya watu ambao wanatafuta ugali kwenye njia ngumu, itakuwa amekosea?
Hamna hajakosea, ni sawa kabisa.
Wanasema kazini kwangu kuna kazi.
Ya, kazi kazi.
Sawa sawa. Takriban kama miaka mingapi kwenye game hadi sasa?
Ah, miaka mingi tokea mwaka 2000 piga hesabu mpaka leo.
Bwana noma hiyo 20 nayo kibabe.
Ya, so mchezo. Ya, 20 na ya. Ya, kibabe sana.
Sawa sawa. Kama mtu akikuuliza kwa haraka haraka pambano ambalo hauwezi ukalisahau kwenye maisha yako, linaweza likaja ni pambano lipi?
Ah, pambano nisilosahau katika maisha yangu, pambano moja nilicheza na jamaa mmoja aitwa Mbwana Matumla.
Okay.
Ya, hilo pambano lilikuwa kali sana. Alafu na pia nilicheza naye kama mara tatu hivi. Mara ya kwanza alinipiga knockout raundi ya 9 ambaye anakwenda raundi ya 10 sikurudi kwenye ringi.
Okay. Okay.
Na mara ya pili tulipigana raundi zote, afu na mara ya tatu nikaja nikachukua ubingwa wake wa UBO. Yaani sitasahau yule jamaa alikuwa ni mkali sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Niambie brother, familia vipi? Una watoto wangapi hadi sasa hivi?
Mpaka sasa hivi na watoto watatu.
Okay.
Yeah, niko na watoto wa mmoja wa kike wa kwanza afu wawili wa kiume. Yeah.
Sawa sawa. Muda mrefu sana watu kama wanaona Francis Miyeyusho yuko kimya. Kuna wengine inawezekana kizazi chetu cha sasa hivi wanafahamu jina, lakini leo mwingine anakuona sema kumbe huyu ndo Francis Miyeyusho.
Yeah, kweli.
Mbona kama uko kimya sana?
Ah, siko kimya kutokana na mishemishe na hapa na pale, si unajua mimi boxer muda mrefu napigana ngumi na pia na kuna kazi zingine nafanya.
Okay.
Yeah.
Michongo gani ambayo unapiga nje ya kari ya ngumi?
Ah, kuna biashara biashara tu zingine za kusafiri safiri hapa na pale, nini fresh, maisha yanaendelea.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Eh.
Kwa kipindi kile kwenye generation yako ya miaka ile na sasa hivi, utofauti unauonaje kwenye tasnia ya ngumi?
Ah, kipindi kile na sasa hivi utofauti naona ni mkubwa kwa sababu sasa hivi ngumi zimetanuka sana. Mamidia yamekuwa mengi sana kutolea macho mchezo wa boxing. Kwani kiukweli kwamba Tanzania sasa hivi watu wengi sana wanatupia jicho kwenye mpira na kwenye ngumi ya tena sana yani kwamba na mimi mwenyewe nafurahi kutokana da sasa hivi kweli ngumi zimeitika.
Kuna muda unatamani miaka ingerudi nyuma?
Ya, kuna muda natamani kweli miaka imerudi nyuma kwa sababu kipindi kile kuna watu walikuwa wanapiga ngumi kweli. Si unajua ile. Sasa kipindi kile kile ambacho watu wanapiga ngumi kweli ndio hiyo. Sasa hivi wanakuja, sasa hivi kuna mabondia tena wengine wanachipukiza wanakuja. Kwa tuangalie inakwendaje. Lakini mimi naamini sasa hivi kusema ukweli kwamba ngumi ziko juu kibongo bongo na tuna yani media imesababisha ngumi zinyuke sana. Yeah.
Sawa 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 sawa. Unasema kipindi kile kulikuwa kuna watu wanapiga ngumi kweli.
Eh, walikuwa wanapiga ngumi kweli, sio mchezo. Unajua bwana wangu, kipindi kile kwa sio mchezo, lakini sasa hivi ngumi pia ndio zinakuja kwenye chat, lakini nataka tuone mabondia kama wa zamani. Ila kuna mabondia pia wapo na kuna mabondia pia sasa hivi nawaona wapo, lakini hawapigi ngumi kama zile za zamani.
Sawa sawa. Kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na masuala ya promoters na vitu kama hivyo. Hivi kipindi chenu nyinyi kulikuwa hakuna changamoto ya promoters kunaniliu kutapeli tapeli ama kuwa waongo waongo kwenye makubaliano?
Ah, katika maisha si unajua vitu vyote vipo. Katika mapromota 10 lazima wawili watatu lazima si unajua ile hivyo.
Okay.
Lakini kwamba tunaenda nao hivyo hivyo na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi naona kidogo yani mapromota wamekuwa wengi sana tofauti na zamani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wanasema kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unachezwa na watu wakorofi. Historia yako kwenye maisha, kwa sababu nimeshawahi kuzungumza na mabondia kadhaa wananiambia kwamba mimi nilivyokuwa mdogo mdogo bana, nilivyokuwa kipindi hicho kabla sijaingia kwenye ubondia, nilikuwa nishapiga piga sana. Vipi kwako?
Kusema ukweli bana, hiyo ni ulka ya mtu tu. Mimi hapa bana, katika maisha yangu sikuwa mkorofi, ila ngumi nimekuja kama yani natural, kwa sababu mimi mwenyewe na babangu mkubwa alikuwa anacheza boxing, umeona bana, na pia kuna brother zangu Ramazani Miyeyusho naye alikuwa anacheza boxing.
Okay.
Kwa hiyo ngumi ilikuwa imeingia tu kwetu kwenye kama damu.
Sasa kuna mtu ameniambia kwamba wewe ni moja kati ya mabondia ambao ameshasafiri sana kwenda kucheza mapambano nje.
Yeah.
Huyo jamaa amecheza mapambano mengi kuliko Mwakinyo.
Yeah, kweli nimesafiri sana kusema kweli. Yaani kuna pasipoti kama mbili zimeshajaa visa, sasa hivi naitafuta pasipoti ya tatu ya.
Tayari hiyo. Na bado unatoka mzee.
Bado tunatoka kama kawaida, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa Kibunda kinakuwaje Kibunda?
Kibunda kama kawaida, maisha yanaendelea ndio yale yale, si unajua? Kibunda kama kawaida na maisha yanaendelea kukaza tu.
Sasa ukijaribu kuangalia katika kizazi cha sasa hivi, bondia gani ambaye anakuvutia sana ukiangalia wadogo zako akina Twaha Kiduku, sijui kina Mwakinyo, kina Ibrahim Classic, wakina Ton Rashid, nani ambaye unasema kwamba da udogo anakuja vizuri?
Yeah. Kusema kweli siwezi kusema huyu dogo yuko anafanya vizuri kwa sababu kusema kweli wote wanakuja vizuri na wote nawapenda na mabondia wazuri sana. Ila tu waendelee kukaza wafike mbali. Yaani mimi naombea Mungu kwamba wakaze tufike mbali. Yeah.
Sasa hivi imekuwa ni matambiano tunaona kama yamezidi sana. Naona kama kipindi chenu nyinyi mlikuwa ile kwenye kupima uzito pale kweli mlikuwa mnatambiana, lakini naona sasa hivi kama imekuwa matambo yamezidi sana kiasi cha kwamba hata kuna mabondia wanajizolea umaarufu kupitia midomo kuliko ulingoni. Mfano mzuri mtu kama Mwakinyo alitoboa kwenye pambano ambalo yeye alipigwa. Kuna baadhi ya mabondia inawauma hii kwamba kuona mtu ambaye amenipiga yeye amekuwa maarufu.
Au Mandonga, Mandonga.
Mandonga of course, yes, Mandonga, kumradhi. Tuzungumzie kwenye issue kama hiyo. Kaoneka alishawahi kulalamika kwamba nimepigwa mimi alafu pesa michongo aenda kupata Mandonga, anapata deal za Mombasa na vitu kama hivyo. Waga inawauma vipi mabondia?
Unajua huu ni mchezo afu kila kitu kinakwenda na upepo. Unajua Mwenyezi Mungu kampangia ule ndio upepo wake. Kwa hiyo kila mtu, wewe unajua bongo bongo hapo, kila mtu anatoka kwa staili yake. Kuna Piele alitoka kwa staili yake, kuna ule jamaa sijui anatoa milioni 900 sijui na 900 inapendeza ya.
Mzaliku 900 napendeza. Dr. Shika.
Kila mtu anakuja kwa staili yake. Mimi naona hiyo ni upepo tu, huo upepo wa Mandonga.
Kwa hiyo nakwambia Mandonga naye ametoka kwenye style kama hizo.
Ya, ndio upepo wake umekwenda hivyo.
Sawa sawa brother. Okay fine.
Yeah.
Tuzungumzie pambano la juzi ambalo lilienda likagailishwa pale Mwanza. Cha kwanza limekuwa ni pambano ambalo inawezekana kuna wengi hawajajua kama Francis Miyeyusho alikuwa anapigana. Kwa nini? Mbona kama limekuwa ni pambano fulani la kimya kimya kidogo hivi?
Pambano lilikuwa linajulikana na walishatoa matangazo mengi sana, hata Azam pia alikuwa anaonyesha matangazo.
Okay.
Mimi nilipigana, lakini pambano lile lile kwa sababu naona mpinzani wangu alikuwa kama anajaziba sana. Kwa hiyo mwisho wa siku kachezea faulu, kanipasua, kanipiga kichwa. Kwa hiyo pambano likatishwa, likatoa technical draw.
Okay.
Ya, lakini mimi nilikuwa niko fiti na nilikuwa nataka nimuonyeshe mtoto kwamba hawezi, kwamba mimi niko vizuri. Lakini sasa cha msingi kwamba yeye mwenyewe alivyokuwa amepanic na hasira zake, boxing haitaki hasira. Tukacheza ngumi uoneshe ngumi, akili nyingi, utembea uonyeshe mchezo.
Okay.
Sio ngumi za kukurupuka. Yule bondia alikuwa anakurupuka mavichwa nini, kwa hiyo hicho ndicho mkosi kwangu.
Kuna mabondia wanacheza foul kwa makusudi.
Mchezo wake pale anavyocheza unaonekana hata kocha wake alivyokuwa anamfundisha, anaonekana anamfundisha lazima ucheze boxing. Wana sisi tu tunacheza boxing. Mbona mimi mpigana na mabondia wakali kama Nasibu Ramazani, bondia mkali nimecheza naye vizuri. Deo Samuel nimecheza naye, bondia nimecheza naye vizuri. Mabondia wakali nimecheza nao, akina Mbwana Matumlao, Alama za Nishauri, na mabondia wakali akina Sadiki Momba. Unajua ile? Au mabondia wote katika namba nimecheza nao vizuri. Anthony Matias, unajua ile? Akina Rashid Ali, unajua ile? Lakini sasa bondia wengine wanakuja hapa wanakuwa wafundishwi nidhamu. Lazima kuna nidhamu, kuna boxing kuna nidhamu. Kama unakuwa una nidhamu kucheza faulo, game linakatwa.
Okay.
Yeah, ni hivyo.
Sasa. Ukiachana na hicho, kitu gani kingine ambacho kinakukera sana kwa wapinzani wako ambao unakutana nao? Yaani kitu gani ambacho bondia kikifanya ulingoni unasema kwamba huyu jamaa anazingua? Hii haiko fair.
Hiyo kauli sometime kauli mabondia wanakuwa wafundishwi discipline. Unajua kuna kauli afu na kuna maneno kwa wanakuongea, lazima uangalie neno hili naongea, baadaye na watu wanalipokea vipi.
Okay. Okay.
Yeah, hiyo tujifundisheni sana mabondia wenzangu, kauli, kauli, kauli. Yeah.
Sasa. Kwa hiyo fighting itarudiwa au imetoka?
Hiyo fight bwana, mimi hapa kwa kusema ukweli kwamba promoter tuliongea naye HB wale walisema kwamba wanaweza wakairudia hiyo fight na mimi niko tayari kurudiana na ule mtoto. Mimi niko fit kusema kweli. Sio kama namuogopa, yani niko poa. Yani mimi simuogopagi bondia yoyote. Alafu mimi ndio bondia ambaye nimecheza na mabondia wengi hapa Tanzania. Namba moja Yeah.
Okay. Okay. Sasa. Niambie, kwa mfano siku ikatokea labda kwenye hii kizazi cha sasa hivi mmoja akaomba pambano
Kusema ukweli bwana, mimi simkatai mtu.
kwenye wadogo zako wote hao.
Wadogo zangu akiniomba mimi nacheza nao kwa sababu kuna kitu labda amekiona kwangu. Mimi naamini kwamba mtu anamtaka Chichi kuna kitu kakiona kwangu. Kwa hiyo anatamani kuwa labda akipate. Yeah.
Umeshawahi kufikiria labda pengine wewe kuomba fighting kwa mmoja wapo?
Mimi sijafikiria kitu kacho kwa sababu nakujua wale wadogo zangu. Wao pia ndio watakiwa niombe mimi. Wakiniomba mimi poa, ila mimi siwezi kuomba wao sababu mimi kaka yao.
Okay. Sasa.
Yeah.
Brother, tuongelee ushirikiano wenu sasa ili tumalize. Tuongelee ushirikiano wa mabondia nje ya maisha ya kawaida ulingoni.
Mnawasiliana, mna kawaida ya kukutana, kusaidiana kwenye matatizo?
Kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna chama chetu cha mabondia, kwa sababu katika uchaguzi uliopatikana safari hii, yani kuna chama chetu cha mabondia, yani kuna vitu hivi kwenye system. Kwa hiyo yani mabondia kwamba tunashirikiana ikitokea misiba, michango nini, yani kwa hilo kusema kweli sasa hivi tumebadilika sana, ni tofauti na zamani.
Okay.
Yani kwa hiyo nimeona yani ndio nzuri kwetu, kwa sababu da kusema kweli yani kwamba hivyo yani tunaishi vizuri, yani mbali na mchezo tunapigana ulingoni, lakini tukitoka nje mabesti, maisha yanaendelea.
Sawa sawa.
Huu ni mchezo.
Sawa sawa. Lolote la kumalizia kwa ajili ya watu ambao wanakufuatilia. Kuna wengine saizi walikuwa wanajiuliza jamaa yuko wapi, saizi wanakuona wanafurahi. Lolote la kumalizia kwa ajili ya familia yako.
Mimi hapa kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nipo hapa, na Mungu ndo mja wa kila kitu. Na pia vile vile naambia mapromota kwamba mimi ni bondia, alafu pia na mabondia wenzangu nao katika gym yangu na timu yangu. Kwa hiyo mapromota wakipata fight wanipe fight, hata kama sitocheza mimi watacheza mabondia wangu. Kuna mabondia wangu kama watano hapa wanahitaji mechi, tena mabondia wakali sana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mapromota hizi taarifa ziwafikie na kwamba wajue kabisa Chichi Mawe na timu yake, wakitaka kumuona Chichi watamuona Chichi, kwa sababu Chichi mimi hapa, watamuona hata Chichi ambaye ni bondia wangu anacheza kama Chichi. Kwa hiyo ngumi hizi bado zipo vile vile.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Swali la kizushi tumalize. Wanasema ngumi kuna muda ukikutana nayo eti inalewesha kweli?
Ngumi lazima ulewe, si panchi umekutana nayo. Panchi inalewesha.
Ndio unaona mtu kama anakuwa kama anayumba eleweki.
Tena unaweza ukaona wana wawili wawili, kwa sababu unajua ngumi kama kilevi, yani ngumi ni kilevi. Tosha sana. Tena ukikutana nayo kidevu, hatari sana. Unaweza kuona lingi yenyewe inazunguka.
Noma sana. Bwana, kumbe ngumi ni kilevi tosha. Oh bwana Swazi, hakuna haja ya kwenda kutafuta. Naweza ukamfuata bwana Chichi hapa kwa kupatia moja afu mambo yakaenda sawa. Okay fine. Tulikuwa na Francis Miyeyusho nyumbani kwake hapa maeneo ya Kinondoni. Kuna mengi sana ambayo umeyafahamu, lakini pia vile vile itakuwa ni fresh kama uta drop comment yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram, lakini pia vile vile hata kwenye YouTube hapo itakuwa ni sawa kabisa. Bado tutakuwa na muendelezo nayo, tutamfuata kwa ajili ya kuja kuona session ya mazoezi yake, jinsi ambavyo anaanoa vijana wake, kwa sababu ametuambia na mabondia watano. Tutakuja kuona namna ambavyo anawa coach, lakini pia jinsi ambavyo mipango yake ya kuwaendeleza zaidi, kuwatafutia fighting na vitu kama hivyo.